Kizungumzia tu kuhusu kampeni hii na umuhimu wake na serikali imejipanga vipi, ni kwamba tulijipanga na tumeona umuhimu wake, ndio maana tukafanya hivi. Ni wazo ambalo limekuja baada ya kuona hali halisi ya vifo tulivyonavyo hapa nchini, hali halisi ya vile viashiria vinavyozunguka katika eneo hili, tukasema no, hali hii hatuwezi kuendelea nayo, ni lazima sasa hivi tuanzishe kampeni maalum ambayo nafikiri mnafahamu kampeni hii imejumuisha mambo mengi ambayo kama mlisikia. Moja wapo ni huu mkakati ambao wa kupunguza vifo vya mama na mtoto, na mkakati huu una mambo mengi vile vile. Mmeona pale guidelines na miongozo ambayo imezinduliwa, lakini vile vile kuna huduma ambazo zitazinduliwa vile vile katika kuhakikisha hili. Na mmeona asubuhi tulifanya uzinduzi wa boti maalum kwa ajili ya usafiri wa kina mama na watoto wanaohitaji huduma za dharura. Sasa yote haya ukiyatizama utaona kwa kiasi gani serikali imejipanga. Tuna mpango katika mkakati huu wa kupandisha kiwango cha matumizi ya uzazi wa mpango. Kwa mfano, Zanzibar tuna kiwango ambacho si cha kuridhisha sana cha 14% sasa hivi, lakini lengo letu angalau katika kipindi cha miaka miwili ijayo tuwe na asilimia 20, lakini vile vile baada ya kipindi cha hata wakati wa tukimaliza mkakati huu tuwe na 30% ya matumizi ya uzazi wa mpango. Na jingine ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma hizi za afya ya mama pamoja na uzazi katika hatua ya chini au katika grassroots, katika vituo vya afya vya kawaida vyote tunataka vitoe huduma hizi kwa ubora wake. Kila kituo unachokwenda uweze kupimwa afya yako, uweze kupimwa BP, uweze kupimwa ujauzito, uweze kupimwa viashiria vyote vinavyohitajika, uweze kupimwa wingi wa damu, uweze kupimwa pressure. Vyote hivi katika kupunguza zile complication au kama matatizo ambayo yanaweza kujitokeza katika wakati wa ujauzito.
Wajibika. Hakikisha uzazi salama.